Viongozi wa WAKAAZI wa Lamu wawakilisha kesi kotini kutaka uteuzi wa bodi ya usimamizi wa ardhi ya Lamu Magharibi kusitishwa.
Ndugu zetu walipokuja kwetu sisi tuliwaambia limeni hapa, msilime hapa. Leo wamekuwa waingia mpaka katika zile ardhi zetu kulima ndani kwa sababu ya kutojua na kukosa mila na desturi ya kuelewa mambo. Ndugu zangu, nawaambia mimi waziri wa ardhi kwamba hii kitu lazima iwe revoked.
Kuna watu wanataka iende kikabila, na imefika mahali kwamba wenyeji wa Lamu watapokonywa haki yao, ipewe watu waliokuja hapa Lamu County miaka 30 iliyopita, na hali kuna watu wamekaa hapo miaka maelfu.
WAKAAZI hao wa Lamu walalamikia kile wanachokitaja kuwa ukabila na ubaguzi katika uteuzi wa bodi mpya ya udhibiti wa ardhi Lamu Magharibi. Kupitia kwa viongozi wao, wamemkosoa waziri wa ardhi nchini wakidai wenyeji wa Lamu wamekosa nafasi za kazi ambazo zimetolewa na wizara hiyo kwa watu kutoka maeneo mengine.
Kenya ilisherehekea miaka 60 ya uhuru na sisi twasherehekea miaka 60 ya udhalilifu. Tumedhalilishwa kutoka serikali ya Kenyatta, serikali ya Moi, serikali ya Kibaki, serikali ya Uhuru na sahihi serikali ya Ruto yazidi kutudhalilisha. Leo bodi ya ardhi ndani ya Lamu County, Lamu West, leo waeko wasiokuwa sisi. Hii ni udhalilifu, udhalilifu, udhalilifu wa hali ya juu. Twasema sisi kama wanati wa Lamu hatutokubali.
Mmoja wa WAKAAZI hao, Abdalla Hassan, amesisitiza waliochaguliwa hawafahamu vyema migogoro yao ya ardhi kwani asili yao si ya Lamu.
Kuna sehemu za ardhi zinaitwa settlement scheme, kuna ardhi zinaitwa adjudication, kuna ardhi yaitwa ranching, kuna ardhi yaitwa private land. Sasa hizi zote zataka mtu mwanzo mwenye asili ya Amu anaujua tofauti ya adjudication na scheming. Sisi watu wa Amu tulikuwa hatuna scheme, sisi tuna adjudication. Sasa unapotagua Land Control Board member, lazima upate mtu mwenye asili kujua tofauti ya Mboni na Msanye nani, tofauti ya Muorma na Wardei ni nani, na nani pake na nani si pake. Sasa unapotagua watu ambao hawaelewi asili ya ardhi, umewewe waongeza matatizo ama wapunguza matatizo?
Na limetudisappoint sana kwa sababu sisi wenyewe tuko vipi, wapoe watu wasokuwa wa pale wawe wao ndio wenye kutuwakilisha sisi. Sisi twamuuliza waziri, sisi wataka twende wapi? Utatupeleka wapi? Au kuna bodi ya ardhi nyingine utatupeleka Murang'a au Nyeri, sisi tukawakilishe? Maanake hawa wametutetea Amu, sisi basi tupeleke Nyeri.
Kuna county commissioner yuko Lamu. Mambo haya pia yeye tamuhusu. Yeye na intelligence yake lazima awatume kuchunguza mambo haya ya watu wafanya nomination kivipi, maanake watamwangusha, hata yeye pia watamharibia kazi.
Sasa leo watu wa Lamu wende wakaishi wapi ikiwa mpaka bodi tunajua ndio roho ya kuweza kujua matatizo ya ardhi, iwe ni Wakikuyu kutoka Mpeketoni? Na hii inathibitisha ile ziara alokuja rais na makamu wa rais na Monica Marubi alivyosema kwamba renti zote zifutiliwe mbali, wapewe ambao kwamba wao walikuja juzi, kwa sababu hizi zinafuga marshababu. Na hii kuchaguliwa bodi imeonekana rais pia ameridhia maneno alosema Marubu.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, jina langu ni Sharon Nyakundi.